الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، مجيب الدعوات، رفيع الدرجات، وهو الذي يقبل التوبة عن عباده ويعفو عن السيئات، رافع السماوات ومنزل الآيات، إلهنا وخالقنا ورازقنا وليس لنا رب سواك. اللهم انفعنا وارفعنا بالقرآن العظيم الذي رفعت مكانه وأيدت سلطانه وقلت يا أعز من قائل سبحانه. فإذا قرأناه.
Kubwa. Sisi tunakaa ndani ya miji kuitangaza dini na tunasahau kwenda vijijini. Na katika population ya dunia 70% ya watu wanakaa vijijini, 30% ama 40% ndio wako mjini. Sasa ikiwa makafiri ni bilioni 6.5, hao wanatarajiwa ikiwa hawajasilimu kuingia motoni, na sisi Waislamu wenyewe bilioni 1.5, Waislamu wa kweli ni wangapi? Waislamu jina ni wangapi? Na katika hao bilioni 1.5 wangapi wataipata pepo? Hili ni suala la kujiuliza na kuleta fikra ya dini na kutafakari. Mmoja katika mashehe zetu waliojitahidi tena mwenye asili ya Yamani mshihiri, naye ni Sheikh Salim Mubarak, akiitwa Mti Mkavu, maana mkavu na kwa mgumu. Yeye akiingia ndani vijijini, kwenye vijiji vya Wamasai, kwenye vijiji vya Wachaga, vya Wambulu, vya Wairaki, sijui makabila, mikoa ile yote kupeleka Tariqatul Qadiriya Arraziqiya, ambaye amefariki juzi kule Arusha. Tukaona umma wa maziko yake, jeneza liko hapa msikitini, watu wako kule wapi hii Kinazini, huwezi kulipata jeneza lake bwana huyu. Yeye alikuwa ameamua kutoa umri wake wote kwenda katika vijiji vya Wamasai, vijiji vya Wambulu, vijiji vya Wachaga kupeleka dini. Na alhamdulillah, mimi nilifunga safari kutoka Zanzibar siku ya Alhamisi, nikaingia Dodoma, nikaingia Arusha saa 4 usiku, nikawakuta wale makhalifa na muridi na madarwesh wamekaa katika zawia zote mbili, sio wamekaa wanazungumza, wamekaa na huzni na wanasoma dua kumwombea shekhe wao waliomzika siku ya Alhamisi. Na mimi nikafika siku ya Ijumaa, nimekwenda kwa niaba yenu kutoa mkono wa taazia na mkono wa pole. Ama walifurahika kweli, zikaanza dua na dhikri mpaka 7 ya usiku. Baadaye saa 10 mimi nikageuza kuingia ndani ya gari kurudi katika mji wa Dodoma. Yaani nilikaa masaa 2.5 tu. Safari tizame umbali wake, kutoka Dodoma mpaka Arusha masaa 6, kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma ni masaa mangapi? Masaa 6 mengine uyapate au 8. Ikisha unakaa masaa 2 unarudi. Lakini alhamdulillah, kwa niaba yenu nimewapelekea mkono wa pole. Huyu ni mtu mkubwa sana, huyu ni mpenzi wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Nilisikia habari zake, lakini mimi nikatamani kumuona yeye na Ustadh Omar bin Salim ambaye mwenye markazu kuna markaz pale Dodoma. Yeye hao mabwana wawili, Mwenyezi Mungu akasema wewe ni Mtanzania au ni Mzanzibari, lakini tu pahala tulipokutana fi ardhi sharif, fi ardhi nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, katika ardhi tukufu, ardhi ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, Madinatul Munawwara wa Makkatul Mukarrama. Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ndio alituunganisha akatufunga urafiki na udugu katika mji wa Madinatul Munawwara na Makkatul Mukarrama. Wewe huoni ajabu Mtanzania mwenzako, Mzanzibar, Mwafrika mwenzako, hujuani naye Afrika wala Tanzania wala Zanzibar, mnajuana kwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Na Darweshi Mtimkavu akasema, hakika naona raha kuwepo katika mji wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu yeye alikuwa ni mpenzi wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Hata ukenda katika mji wao, ile mapokezi, basi unapokewa katika mapokezi ya raha, salamun salamun Ndo salamu za kupokea. Hebu tusomeni kwa pamoja. Salamun salamun ala shaykhuna wa tibil qulubi wa ustadhuna. Hawa madarweshi wanasimama wa Masai na Wachaga na Wambulu na wa Iraq wanakusomea maneno haya, wewe utaona raha usione raha. Watu wanaisoma Qur'ani, sisi tumekaa tunajiita Wazanzibari, tunajiita Waarabu, tunajiita Waunguja, tunajiita Wapemba, ikisha tunawacha kwenda kupeleka dini katika vijiji. Huyu alipata dini ya Al-Qadiria Ar-Razidia ya Sayyid Saleh Izzuddin, ambaye khalifa aliyetokea ndani ya Iraq katika mji wa Baghdad, akaileta tarika katika mji wa Moshi na Arusha, na kote huko nimekwenda. Watu wengi stajabu, huyu Sheikh Jabir anatembea au anaruka. Hizi ndio habari, mapenzi ndio yanakupeleka. Kwa hivyo nimependa mukaddima kusema hivi kwa sababu ndio wakati mwezi huu tumefiliwa na watu wakubwa kabisa. Hata almarhuma mama yangu ameondoka ndani ya mwezi 19, baada ya mwezi 12 Muharram, yani tarehe 19 Julai. Tunamshukuru imamu na yeye akaleta mkono wa pole bila kumwambia, akaona ni wajibu afike, na wiki hii ndio ilikuwa 40 yake tumeisoma. Insha Allah wote hao kama alivyosema ndugu yetu aliyefariki hapa, muuza biashara ambaye kijihadi ataombewa dua, na Sheikh Salim Barak ataombewa dua, ambayo 40 yake itakuwa tarehe 5 mwezi wa 10. Mtu anauliza, mbona mnasoma 40? Kwa nini tusisome 40? Tutasoma 40 na 50 na 60 na 70 na 80 na 90 na 100. Kwani wewe nani aliyekwambia kuwa maiti ikawekewa mpaka asisomewe dua? Maiti akishakutoka roho, ile sekunde moja alipotoka roho ni wakati wa kuombewa dua. Mtume anasema almayitu kalgharqa yantadhiru dua, maiti kama mtu aliyekuwa katika bahari kubwa, anagharika, anaangamia, anasubiri dua zenu. Kwa hivyo nyie mkimsomea siku ya kwanza, mkamsomea siku ya pili, mkamsomea siku ya tatu, mkamsomea siku ya 40, mkamsomea siku ya 100, nyie mpo katika wasia wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Na kwa nini tupike chakula? Ndiyo Mtume alipoingia Madinatul Munawwara, jambo la kwanza kabisa alisema at'imu ta'am, lisheneni chakula. Jambo la kwanza. Hakusema jengeni msikiti wala jengeni madrasa wala jengeni university wala jengeni maofisi. Kasema nini? Msosi namba ula. Penye msosi bwana mmoja alikuwa ana katika tarika, yeye kazi yake akimpelekea chakula shekhe, akifika kumwekea anamwambia na wewe kaa, anamwambia shekhe, hii ndio tarika. Ule ulikuwa ni utangulizi tu, mukaddima. Kwa sababu nini? Ukiweza wewe kumlisha mwenzako, manake wewe una imani. Sayyidina Ibrahim alayhi salam, yeye alikuwa huendi kwake lazima akuchinjie mbuzi. Si katika Qur'an aliwachinjia wageni aijlun samin, yule ndama aliyenona mzuri. Hawajui wale wageni kama ni malaika wamekuja pale. Yeye hakuulizi wewe Juma au Hamisi au Pandu au nani, mgeni. Kuna mbuzi yule amebakia, na wale Waarabu walikuwa wanamchinja yule mbuzi, wanamtia chini ya ardhi, anakuwa nyama nzuri, shanatiwa pilipili manga na tangawizi na spices. Kwa hivyo anakuwa yuko tayari, kwa sababu muda ule asingeweza kuchinja, akamchuna wageni, tayari alikuwa kishapikwa special kwa ajili ya wageni. Al-ijlun samin, Nabii Ibrahim alikuwa anaweka ndama, anaweka nini? Ndama aliyenona kwa ajili ya wageni wake, kishatiwa chini ya ardhi. Wale wapishi wanakwenda wanafungua, wanakuwekea katika sahani. Waliletewa malaika Saidina Jibril, akawaambia sisi ni malaika tumetumwa na Mwenyezi Mungu. Habari ni ndefu kabisa. Kwa hivyo kuchinja ama kulisha ni sunna ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi sunna. Ama ng'ombe na ndama na mbuzi na kondoo, sunna Nabii Ibrahim. Kupika msosi na kulisha sunna ya Mtume Muhammad na wa maswahaba zake. Aba Dharr al-Ghifari alipika chakula kwa mkono wake. Baada ya kupika chakula akamwambia mke wake kuwa sasa hivi sijisikii uzuri nalala, hebu tizama kuna kundi la watu linatoka. Akaambiwa naam, naona kama watu wanakuja na ngamia. Akasema katika kundi lile yupo Abdullah ibn Mas'ud. Mtume kasema mimi sitotoka roho mpaka aje Abdullah ibn Mas'ud.
Basi wakifika pengine mimi nitakuwa nishakwenda ila rafiqil a'la, kwa bwana, kwa rafiki yangu aliyekuwa juu, naye ni Mwenyezi Mungu. Lakini wasinizike watu hawa ila wale chakula. Ni sunna, si sunna Sheikh? Ni sunna kula kile chakula kabla wewe hujenda kuzika Sheikh. Sasa ukiuliza vipi na habari gani, wewe usiteke habari, wewe kula. Utajiri umaskini wanajua wale waliofiliwa. Mimi nimefanya 40 ya mamangu, chembe moja ya mchele sijatoa. Huyu bwana alileta kidogo, shanifahamu, na mwingine aliteta na pesa zikabakia. Sasa kwani wewe unazika peke yako shekhe? Hata unawapangia watu msilishe. Wewe nani alikwambia kama mtu mkubwa akifa atatoa pesa mfukoni kwake? Akakwambia nani habari? Mashamba yote ya Unguja huwezi ukazika peke yako. Sijui Pemba, sina utaalamu zaidi, lakini Unguja, Donge, Tumbatu, Makunduchi, hata uwe bilionea humziki maiti peke yako. Kweli si kweli shekhe wangu? Patakuwa pana jamvi la sanda, pana jamvi la ubao na kaburi, na patakuwa na nyungu tatu zinatengenezwa. Mengine ukitaka kufanya zaidi ukatazwa, na hata hiyo 40 huifanyi peke yako, au sivyo? Sasa wewe kuja hoja, maiti mnamtia hasara. Hatiwi hasara mtu shehe. Kuna watu wana sadaka zao wanataka watumie siku ile wampatie yule maiti na baraka zake. Kwa hivyo usiwafundishe watu habari hizo. Kubwa kabisa nilokuwa nataka kukwambieni, kwa sababu safari yetu hii tumezungumza mauti na tunajiandaa na mauti na tunaelekea kwenye mauti. Kitu gani Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ametuambia tukikifanya wakati wa kutoka roho tutaona raha, wakati tukaenda kaburini tutaona raha, wakati wa kufufuliwa tutaona raha. Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anatuambia inna Allaha yanzuru fil janna fi saati al-akhir min thuluthi al-layli, hakika Mwenyezi Mungu anaitizama ile pepo katika saa ya mwisho ya thuluthi ya mwisho ya usiku. La yanzuru, haoni ndani ya pepo hiyo illa al-anbiyai, isipokuwa anawaona mitume, washuhadai, na mashahidi, wasiddiqin, na watu waliofikia daraja wakaitwa as-siddiqun. Anawaona hayo. Mwenyezi Mungu anasema pepo yangu ina watu hawa tu, na mimi ninataka viumbe vyote vingie peponi. Fayunadi munadi, ananadi mwenye kunadi, au anaita mwenyewe Mwenyezi Mungu, ala min mustaghfirin fa astaghfir lahu, je, yupo anayeniomba msamaha saa hii moja ya mwisho iliyobakia kabla sala alfajiri nimsamehe? Ala man yad'uni fa ad'u lahu, je, yupo anayeniita saa moja kabla hii kufikia alfajiri na nimwitikie? Ala man yad'uni fa u'tihi, yupo anayeniomba au yasaluni fa u'tihi, nimpe. Basi mtu ambaye atasimama muda huo saa moja kabla swala alfajiri, yani saa 10 kamili, ndiyo mashehe zetu wakubwa, wanazuoni wakubwa, wakiwemo mashehe wa Naqshbandi, Sayyidina Muhammad Nadhim Al-Haqqani Al-Adili Al-Ghubrusi Naqshbandi, yeye anatuhusia sisi na muridi wake wote, asilale muridi saa moja kabla swala alfajiri, ila ameamka amekoga vizuri na amekaa anamuomba Mwenyezi Mungu, analeta tahajjud, kwa sababu wakati ule Mungu hupiga kelele kuambia viumbe vyake, akataka kuijaza pepo yake ili wewe uingie peponi wemo. Basi wakati ule uwe umeamka unaswali na unaomba haja zako, na Mungu hupiga kelele, mwenye shida hana kazi, mwenye shida hana riziki, mwenye maradhi, mwenye hana kiwanja, hana nyumba, hana gari, anataka ilmu. Basi wakati ule Mungu hupiga kelele, ala man yasaluni fa'utihi, je, yupo mwenye kuniomba nimpe wakati huu? Yani haja zote zinatekelezwa fi wakti suhur, wakati wa maladaku, haja zote pale zinatekelezwa. Ikisha Mtume anasema rakaatani fi jawfi llaili khairun min ad-dunya wa ma fiha, rakaa mbili katika kiza cha usiku ni bora kuliko dunia na vilivyokuwemo ndani yake. Mtu ambaye atakuwa ana dasturi ya kusimama usiku saa moja kabla salati alfajiri, wakati suhuri, wakati wa madadaku, mtu huyu Mwenyezi Mungu atampa mambo mengi. Kwanza atampa yale anayotaka hapa duniani, aliyoyaomba atayapata, ikiwa ni utajiri, ikiwa ni ilmu, ikiwa ni afya, ikiwa ni mke, ikiwa ni watoto, ikiwa ni gari, inshallah iwe ni ndege pia utapata.
Ikisha la pili na ndo kubwa zaidi, Mwenyezi Mungu atamuondoshea ladhatul mauti, ule ukali na uchungu wa mauti. Mtu anayesimama saa 1 kabla alfajiri, kwake yeye haitomfika, ataona raha, ataletewa maji kutoka peponi na malaika Ridwan, aje na kikudulia cha maji ya peponi awe anamnywisha. Ikisha jambo jingine, mtu huyu atajaliwa kaburi lake, sayajalu Allahu qabrahu nurun min nurihi, kaburi la mtu mwenye kusimama usiku saa 1 kabla salati alfajiri litakuwa na nuru katika nuru za Mwenyezi Mungu. Nani hata kaburi lake liwe na nuru? Nani hata kaburi lake lipendeze? Tunaona kile kiza cha Mwanakwerekwe pale maziarani, makaburini, magharibi ikiingia, hata ukipita unaogopa, unasema atatokea shetani au zimu ya kukamate au maiti atatoka chini ya kuvute mguu, unaogopa kupita. Kiza kama kile kiteremke kaburini kwako, huzuni yake inakuwa vipi? Lakini ila anayesimama usiku, sayajalu Allahu qabrahu nuran min nurihi, Mwenyezi Mungu atalijalia kaburi la mwenye kusimama usiku liwe na nuru katika nuru za Mwenyezi Mungu. Ikisha Mwenyezi Mungu atamsahilishia hesabu yake siku ya Kiyama na atamruzuku ile kivuli, yauma la dhilla illa dhilluhu, siku ambayo hakuna kivuli ila kivuli cha Mwenyezi Mungu. Ikisha atamuingiza katika Jannatul Firdaus ile aliyoinadi Mwenyezi Mungu, la yanzuru illa al-anbiyai washuhadai wasiddiqin, na wewe utakuwa minas salihin, ama utapandishwa daraja ya siddiqin uingie katika pepo ya Jannatul Firdaus. Allahumma ja'alna minhum. Hili ni jambo ambalo nimeona ni zawadi nzuri kukupeni, lakini katika zawadi ya kidunia ni mtu amuombe Mwenyezi Mungu afya njema. Allahumma inna nas'aluka al-afwa wal afya, Mwenyezi Mungu, nakuomba msamaha na nakuomba afya. Kwa nini afya? Wewe ukiumwa utaweza kuswali swala tano kwa jamaa? Wewe ukiumwa utaweza kufanya biashara zako? Wewe ukiumwa utaweza kutembea na kusafiri? Wewe ukiumwa lile jambo letu zuri la harusi utaliweza? Na Mtume kasema mtu atakayeruzukiwa mwanamke mwema, huyo karuzukiwa nusu ya dini yake. Sasa wewe mgonjwa unalifanyaje lile jambo la kupa daraja upate nusu ya dini? Kwa hivyo ndo maana Mwenyezi Mungu, Mtume akasema mkimuomba Mwenyezi Mungu muombeni msamaha na muombeni afya. Ikisha Mtume akasema tadau ya ibadallah, fanyeni dawa enyi waja Mwenyezi Mungu, fa inna kulla da'an lahu dawa, kwani kila maradhi yana dawa zake. Ikisha Mtume akasema jitibuni kutokana na mizizi ya ardhi zenu, kutokana kwa hizi ardhi zinatoa miti, miti ambayo ina siri Mwenyezi Mungu kaiweka. Kama mimi nimegundua kuna mzizi una madini 120 unaota Japan, China, New Zealand. Huu ukila unakurejeshea nguvu ya akili yako, nguvu ya macho, nguvu ya viungo, na zile habari za tendo la ndoa zinakuwa nzuri sana. Kuna watu wana miaka 80 walikuja kuchukua asali yenye mzizi wa Japan, kila mara ikiisha wananipigia simu tena. Kuna mzizi wa pili uko Brazil, huu kazi yake kuponesha tezi dume kwa wale waliopata. Na kuna mzizi wa Afrika, kazi yake kutoa majiwe, kutoa uric acid, kutoa acidity, kutoa gesi, kutibu nyonga, ngiri, ikisha kurejesha hamu ya tendo la ndoa na nguvu. Haya yote yanatokana kwa vile vyakula tunavyokula vina chemical mbaya ndani yake. Zile chemical mbaya ndiyo zinatudhuru, baadaye tunapata madhara mengine yanakuwa mabaya. Mtu unamuona anasimama hawezi kuswali tahajjud, hawezi kuswali jamaa, kwa sababu mavyakula tunokula yamekuwa sasa hivi mengi yana chemical. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe na afya njema. Najua wengi watajiuliza, sasa wewe ustadhi umetutamanisha mzizi wa Japan, mzizi wa Afrika, mzizi wa Brazil unao? Mzizi wa Afrika nimechukua chembe mbili, tutauelezea pale nje na atakayetaka atachukua. Mengine inabidi unipigie simu tupange zaidi. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe na afya njema. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe wenye kusimama usiku na kuswali na kuleta adhkari na kuomba Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu awajalie maiti wetu waliotangulia mbele ya haki, awasamehe, ajalie makaburi yao yawe ni bustani katika bustani za peponi, ayajalie yawe na nuru, wajalie wawe na raha ndani ya makaburi yao.
Mwenyezi Mungu awajalie wenye matatizo ambao wametoa haya mabusati, Mwenyezi Mungu awajalie watu hao awapewe mabusati ya peponi, na duniani wayapate mazuri zaidi kuliko waliotoa, na uchumi wao utengenee zaidi. Mwenyezi Mungu amjalie kila anatoa sadaka ndani ya msikiti huu atengenewe mambo yake na watoto wake na ndugu zake na marafiki zake na wajukuu wake. Mwenyezi Mungu atujalie kheri Ijumaa ya leo mpaka Ijumaa ijayo na mwaka mzima inshallah. Basi maki hii nirejeshe kwa imam ili naye amalize kwa dua inshallah.
Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Rahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammad. Allahumma ij'al fidaa lahu minan nar. Allahumma ij'al fidaa lahu minan nar. Allahumma ij'al fidaa lahu minan nar. Allahumma ij'al lahu minan nar. Allahumma ij'al lahu minan nar. Waghfir lahum warhamhum wajma'na wa iyyahum fi dari karamatika wa mustaqarri rahmatika ma'a ibadika salihin wa hizbika al-muflihin. Allahumma af'al bina bihina ajilan wa ajilan fi ad-din wa dunya wal akhirah. Ma anta lahu ahlun wa la taf'alu bina ya maulana man nahnu ahlun. Innaka ghafurun halimun jawadun karim ghafurur rahim. Allahumma ighfir lahum warhamhum wasqi fil janna. Allahumma ighfir lahum warhamhum wasqi fil janna. Allahumma ighfir lahum warhamhum wasqi fil janna. Allahumma ij'al quburahum rawdan min riyadil janna wa la taj'al quburahum hufratan min hufratin niran. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Allahumma ighfir lil mawta al muslimin alladhina shahadu laka bil wadaniyya wa nabiyyuka bir risala wa ala dhalika. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum wa akrim nuzulahum wa wasi' mudkhalahum wa ghasilhum bil ma'i wath-thalji wal bardi wa naqihim min adh-dhunubi wal khataaya kama yunqqa ath-thawbu al-abyad min ad-danas wabdilhum daran khayran min darihim wa ahlan khayran min ahlihim wa zawjan khayran min zawjihim wa'idhhum min adhab al-qabr wafrihum adhab an-nar. Allahumma ighfir lihayyin wa mayyitina wa shahidina wa saghirina wa kabirina wa dhakarina wa unthana. Allahumma man hayaytahu minna fahyihi ala al-islam wa man tawaffaytahu minna fatawaffahu ala al-iman ya rabbil alamin. Bi rahmatika ya arhamar rahimin. Bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Tasimama hapo nje kwa wale watakaotaka mzizi wa Afrika inshallah.